بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: Kosa la sita katika makosa yanayofanyika katika ibada ya haji, التمسح بالأحجار والأبواب وتقبيلها أو تعليق شيء عليها، سواء أبواب المساجد أو جدران الكعبة وغيرها. Kosa la sita linalofanyika kwa baadhi ya Waislamu wakiwa kule katika mji wa Makka, hujifutafuta kwa mawe na milango ya Masjidil Haram na kuishumu milango hiyo, au taaliqu shay'in alaiha, au kupenda kitu au kufunga kitu juu ya za milango hiyo, sawa iwe ni milango ya misikiti au kuta zile za Al-Kaaba wa ghairiha, na vitu vingine. Kuna baadhi ya watu Waislamu wanapofika kule wanashika shika milango, wanashika shika kuta za Masjidil Haram wa hakadha. Qala wa hadha kulluhu min albid'i almuhdathat, haya yote ni katika uzushi uliozushwa. Bali watamassuhu bil ahjari wal abwab al mukhtalifa ghayra al ka'ba fihi talabu lilbarakati min alhajari wal abwab, ili kujifutafuta kwa mawe na milango mbalimbali isiyokuwa al-Kaaba, hii kuna kutaka baraka min alhajar, na mawe hayo wal abwabi, na milango hiyo. Wadhalika shirkun, na hilo ni ushirikina. Mtu kutaka baraka kwa milango ya msikiti, mtu kutaka baraka kwa mawe yaliyo au, hii ni ushirikina. Lianna albarakata wattabarruka talabu an-nafi wal khair, baraka na kutaka baraka hii ni kutaka manufaa na kutaka khairi. Wa hadha la yutlabu min alhajari wal khashab, manufaa hayo hayaombwi wala hayatakiwi kutokana na mawe na mbao za milango hiyo. Waqad taqaddama fi qismi al-aqida hadithu dhati anwat, imetangulia katika upande wa aqida hadithi ya dhati anwat, wa huwa dalilun fil mas'alati dhahirun, hiyo ni dalili ya wazi ya masala hayo kwamba baadhi ya Waislamu walikuwa wamesilimu karibuni, wakamuomba Mtume awafanyie mti ambao watataka baraka kutokana na mti huo, kama washirikina walivyokuwa wakitaka baraka kwa miti. Kwa kutaka baraka kwa milango ya Masjidil Haram, kutaka baraka kwa kuta za Masjidil Haram, yote hiyo ni jambo la uzushi, bali linapelekea kwenye ushirikina, mtu akiitakidi kwamba baraka zitatokana na mlango wa Masjidil Haram. Amma judranul Kaaba, ama kuta za Kaaba, fala yushra'u tamassuhu biha siwa taqbil wa mashi al-hajar al-aswad. Kuta zile za Kaaba pia haitakiwi mtu kujifutafuta nazo isipokuwa kushumu na kushika al-hajar al-aswad. Pia wamasi rukni al-yamani, na kuishika ar-ruknu al-yamani. Hili jambo ni sunna, limethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na pia sio kutaka baraka, si kwamba hiyo hajarul aswad ukiishumu na ukiishika hukusudii kwamba waabudu hajarul aswad au wataka baraka kwa hajarul aswad, bali ni kumfuata Mtume sallam, alifanya hivyo na sisi tunatakiwa tufanye hivyo, kama maneno ya Umar bin Khattab, hadithi ya Umar bin Khattab alivyosema, inni a'lamu annaka hajarun la tadhurru wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu. Umar bin Khattab, khalifa wa pili wa Mtume sallam, mbele ya Al-Kaaba anasema maneno hayo, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, Hajarul Aswad, wewe ni jiwe, hunufaishi wala hudhuru, Lau sikumuona Mtume anakushumu mimi nisingekushumu. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Kwa kushika na kushumu Hajarul Aswad ni sunna, kwa vile Mtume amefanya hivyo na sisi tunafanya. Si kwamba tunaabudu Hajarul Aswad au tunataka baraka kwa Hajarul Aswad. Lile jiwe tukufu ambalo asili yake linatoka mbinguni, ni jiwe tukufu ambalo asili yake lilikuwa linatoka mbinguni na lilikuwa jeupe kama maziwa. Jiwe lile lilikuwa jeupe kama maziwa, na ilikuwa hapo mwanzo mtu akilishika kama ana maradhi yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala anayaondosha maradhi yale. Ilikuwa hapo mwanzo, lakini kutokana na machafu ya washirikina waliokuwa pia wakifanya tawafu pale na kushika jiwe lile, jambo hilo limeondoka sasa hivi. Kwa limeitwa Hajarul Aswad kutokana na kwamba ule uchafu wa washirikina waliokuwa wakishika, limeitwa jiwe jeusi, limebadilika ile rangi yake, lakini lilikuwa ni jiwe jeupe wakati linatoka mbinguni likawekwa pale na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunalishumu na kulishika ni sunna, tunamfuata Mtume sallam, ndiye aliyefanya hivyo, lakini sio kwamba Waislamu wanaabudu Hajarul Aswad, la hasha. Qala wama ahsana وثبت بالسنة إلصاق الخد والصدر والبدن بالملتزم. Imethubutu pia katika sunna kushikanisha khad, uso wa mtu, khad ni hapa, kushikanisha hapa na kifua na mwili mzima pale multazam, katika mlango wa Kaaba. Hili jambo pia limethubutu, ni sunna, Mtume alifanya hivyo. Fahadha mimma warad, hii ni katika yaliyokuja kutokana na Mtume sallam, wa huwa sunnatun yushra'u fi'luha kama fa'alaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna inatakiwa itekelezwe kama alivyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kushikanisha mtu mwili wake katika multazam. Mtume alifanya hivyo, na sisi ni sunna tumfuate Mtume sallam katika jambo hilo. Amma sairu judrani al-Kaaba wa arkaniha au kiswatuha fatamassuhu biha au taqbiluha bid'atun lam tu'raf. Ama kuta nyingine zote zilizobakia na nguzo zake au nguo yake ile iliyofunikiwa al-Kaaba, kujifuta futa nazo au kushumu ni uzushi ambao haujajulikana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama ahsana rujua Muawiyata an massi ruknaini al-akhiraini ash-shamiyaini min al-Ka'bah jihata al-hijri ila qawli Ibn Abbas. Asema nzuri sana, uzuri ulioje wa taraju ya Muawiya kushika nguzo mbili zile nyingine za Sham zilizoelekea Sham katika al-Kaaba upande ule wa Hijri Ismail. Hijri Ismail ni kile kikuta ambacho kilikuwa ni al-Kaaba, al-Kaaba ile ikapunguzwa. Anayekwenda pale ataona kuna kikuta kidogo kimezungushwa upande wa hizi nguzo mbili za upande wa Sham zinazoitwa Shamiyaini. Kikuta kile kidogo kile kinahesabika ni al-Kaaba. Ilikuwa Kaaba imefikia pale ikapunguzwa. Kwa hiyo haisihi mtu kutufu pale ndani kwa sababu ile pale ni ndani ya al-Kaaba. Sasa Muawiya ibn Abi Sufyan as-sahabiul jalil alikuwa akizishika nguzo hizo mbili za upande ule wa Hijri Ismail. Ibn Abbas radhiallahu anhuma akamkataza jambo hilo kwa sababu sio sunna kushika nguzo hizo. Fatarajaa Muawiya, Muawiya akataraja akawacha kuzishika nguzo hizo mbili Shamiyain. Wama ahsana rujua Muawiyata an massi ruknain al-akharain ash-shamiyain min al-Kaaba. Uzuri ulioje wa tarajua ya Muawiya kushika nguzo hizo nyingine mbili za Sham katika al-Kaaba jihata al-Hijri, upande ule wa Hijri Ismail, ila qauli Ibn Abbas, akarejea kwenye maneno ya Ibn Abbas haithu qala Muawiya laysa shay'un fil baiti mahjura. Muawiya ibn Abi Sufyan Alisema hivyo, hakuna kitu chochote katika Al-Kaaba kinachoachwa, yani unaweza ukashika upande wowote mahali popote. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri. Ina maana pale mahali aliposhika mtume ndiyo sisi tushike, mahali ambapo mtume hakushika katika Al-Kaaba na sisi sio sunna kushika. Kwa mtume haikupokewa hata hadithi moja kwamba alishika zile nguzo mbili za Shamiyaini, haikupokewa. Kwa hiyo Muawiya aliposikia aya hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqala Muawiya sadaqta. Muawiya akamwambia Ibn Abbas, umesema kweli. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Hii ni taraju ya sahabi aljalil Muawiya, akaacha maneno yale ya kwamba laisa shay'un fil baiti mahjura. وهكذا يجب على المسلم الرجوع إلى السنة الثابتة وترك البدع والمحدثات. Na kama hivi ni lazima kwa Muislamu kurejea kwenye sunna iliyothubutu na kuacha mambo ya uzushi. Muislamu anatakiwa awache sunna, awache bid'a, arudi katika sunna, awache mambo ya bid'a hata kama yalikuwa akifanywa na babake, babu yake. Maanake kuna watu, hayo jambo kalifanya babangu hili, kwa hiyo mimi siliwachi, kalifanya sijui babu yangu, siliwachi. Kwani babu yako ni mtume shekhe? Sisi kiigizo chetu ni mtume, si baba wala si babu. Kwa kuna watu wako hivyo baadhi ya Waislamu kwamba mambo kama ameyafanya babake na yeye atayafanya hata kama ni uzushi. La, la, sio hivyo Muislamu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo Muislamu ni lazima awache mambo ya bid'a, arudi katika sunna thabita ani rasuli sallallahu alayhi wasallam. Kosa jingine la saba, istiqbalu jabali Arafa bidua, kulielekea jabali Arafa kwa dua, wasuudu alayhi, na kupanda juu ya jabali Arafa biqasdi taabudi, kwa kukusudia kufanya ibada juu ya jabali hilo. Hii ni katika makosa ya baadhi ya mahujaji kwamba akifika pale lazima apande juu ya jabali Arafa, jabali lililopo pale Arafa, na alipande juu. Hii ni katika makosa ya baadhi ya mahujaji. Qala ash-Sheikh, wa jabalu Arafata laysa lahu fadilatun takhussuhu, hili jabali Arafa halina fadhili yoyote ambazo zinahusu jabali hilo, halina fadhila zozote. Kupanda na kuomba pale juu hakuna fadhila zozote. Wa innama waqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalfahu waja'alahu baina yadayhi tujaha alqibla, isipokuwa Mtume sallam alisimama nyuma yake na akalijalia mbele yake upande wa qibla, mukabala wa qibla. Mtume alifanya hivyo na kutoa khutba yake ile ya mwisho. Waqala waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif. Mtume akasema hadithi hiyo, nimesimama hapa na Arafa yote ni mahali pa kusimama. Mtu akihudhuria Arafa mahali popote katika uwanja ule mkubwa wa Arafa, anaambiwa kwamba tayari waqafa bi Arafa, tayari amehudhuria Arafa, haji yake pale imekamilika akihudhuria Arafa, kwa sababu ni katika nguzo za haji. Waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa lakini Arafa yote ni mawqif. Alhaji anaweza akahudhuria mahali popote katika uwanja ule wa Arafa. Lakini baadhi ya mahujaji lazima wapande kule juu katika jabali lile. Mtu hata akianguka akivunjika mkono putilia kwa mbali, lakini lazima aona kwamba ndiyo ibada ile kupanda juu ya jabali Arafa. Qala Sheikh, falaysa fi istiqbalihi fi ad-du'a yawm Arafa wala ghayrahu fadilatun wala istihbab, hakuna katika kulielekea jabali lile kwa kuomba siku ya Arafa wala siku nyingine, hakuna fadhila zozote wala sio sunna kufanya hivyo. Bal huwa idha iltazama dhalika wa'taqada annahu afdalu kana fi'luhu min albid'a, bali mtu akijilazimisha hivyo na akiitakidi kwamba kuna fadhila fulani, jabali hilo ni bora zaidi kuomba pale kuliko mahali pengine, Kana fi'luhu min albid'a, itakuwa kitendo chake hicho ni katika uzushi. Wasuudu alayhi, pia kupanda juu ya jabali hilo, biqasdi taabudi wattaqarrubi, kwa makusudio ya kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah, bid'atun lam yaf'alha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kupanda huko ni uzushi, hakufanya hivyo mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يصعد الجبل وإنما وقف خلفه. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapanda jabali hilo isipokuwa amesimama nyuma yake. Fataabudu bisuudi alayhi kama huwa mushahadun min tazahumi nnasi alayhi min albid'i almuhdatha wa kullu bid'atin dhalalah. Kwa hiyo kufanya ibada kwa kupanda jabali hilo kama jambo hilo linavyoonekana na msongamano wa watu kwa kupanda, hiyo ni katika uzushi uliozushwa, na kila uzushi ni upotevu. Nawara Allahu basaira almuslimin, Allah ayatie nuru macho ya Waislamu hao wazushi. Waislamu hao wazushi Allah awaongoze, awatie nuru, awatie ilmu, warudi katika sunna. Lakini bid'a zimekithiri sana ndugu zangu Waislamu. Bid'a, mambo ya uzushi yamekithiri sana katika kila jambo la ibada alilofanya Mtume, wanaongezea mambo yao ya uzushi katika sala, katika haji, katika somo. Kila ibada aliyoifanya Mtume na hadithi za Mtume ziko zinavyoelezea jinsi Mtume alivyoifanya ibada hiyo, wanawacha maelekezo na mafundisho ya Mtume, wanafanya uzushi wao waliouzusha. Kwa ni jambo la kusikitisha kwa Waislamu hao wanaofanya mambo haya ya uzushi. Lazima tutahadharishane mara kwa mara mambo ya uzushi, kama tunavyotahadharishana na ushirikina, pia tutahadharishane na mambo haya ya uzushi ambayo yanakithiri mara kwa mara kwa baadhi ya Waislamu. Kosa la nane, ziyaratu baadhi al-athar allati lam tushra ziyaratuha ala sabili ta'abbud, kuzuru baadhi ya athari ambazo haitakiwi kuzidhuru athari hizo kwa njia ya kuziabudu, mithla ghari Hiraa wa ghairihi, mfano wa kuzuru gharu Hira pale Mtume ambapo aliteremshiwa wahi, aya ya kwanza ya Qur'ani, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, pale jabali lile refu, ni jabali refu, kulipanda ni uzito sana, bali watu wengine wanaanguka, wengine wanakufa, lakini baadhi ya watu wanaona kama ni ibada kupanda jabali lile lenye pango hiyo ya Hira. Wa'tiqadu mashru'iyyati ziyaratiha, na kuitakidi kwamba ni sunna kuzuru jabali hilo. Qala wadhalika kulluhu min jumlati albid'i almuhdatha, hayo yote ni katika jumla ya uzushi. Farrasulu sallallahu alayhi wasallam lam yakun yati shay'an min tilka al-athar, Mtume sallam hakuwa akienda katika lolote katika athari hizo, wala sahabatuhu, wala masahaba wake, wala tabi'una biihsan, wala wenye kuwafuatia hao kwa wema. Wa hum ahaqqu bil khairi minna, wao wana haki zaidi kufanya khairi kuliko sisi. Wao ndio waliotutangulia katika Uislamu, wao ndio waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakufanya ibada hizo za bid'a wanazozifanya. Wabil fadli, hawa wametutangulia kwa fadli, walittibai mimman ba'dahum, kuliko waliokuja baada yao. Kwa hiyo jambo hakulifanya Mtume wala masahaba wake wala tabi'un wala atba'u tabi'in, vipi watu wa sasa wanafanya mambo hayo? Qala wa ta'dhimu al-athari biziyaratiha wat-taqarrub bidhalika wasilatun min wasaili shirki, kuadhimisha athari hizo kwa kuzizuru na kujikurubisha kwa Allah kwa ziara hizo ni sababu katika sababu ya ushirikina. Walihadha qala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu liman ra'ahum yusalluna fi makanin qila innahu salla fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn Khattab aliwaambia wale aliowaona wakisali katika mahali ambapo inasemekana Kwamba aliswali hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, innama halaka man kana qablakum bimithli hadha yattabi'una athara anbiyaihim, waliangamia waliokuwa kabla yenu mfano wa jambo hili, wanafuatilia athari za mitume wao. Innama ahlaka man kana qablakum bimithli hadha yattabi'una athara anbiyaihim, hakika waliangamia waliokuwa kabla yenu kwa mfano wa jambo hili, wanafuatilia athari za mitume wao. Rawahu Sa'id ibn Mansur wa Ibn Abi Shayba wa Ibn Wallah biisnadin sahihin anil Ma'rur ibn Suwaid. Kosa la tisa, i'tiqadu anna lubsa albayadhi fil ihram afdalu linnisa, kuitakidi kwamba kuvaa nguo nyeupe katika ihram ni bora zaidi kwa wanawake. I'tiqadu anna lubsa albayadhi fil ihrami afdalu linnisa, kuitakidi kwamba kuvaa nguo nyeupe katika ihram kwa wanawake ni bora sana kwao. Wadhalika min aghlatil awam, hii ni katika makosa ya watu wasiosoma. Falmar'atu la tamna'u min athiyabi wal malabis, mwanamke hazuiliwi na nguo yoyote anayovaa hata huku kabla lihram. Mwanamke hazuiliwi na nguo yoyote, muhimu nguo ile isiwe ni ya mapambo sana, ya kuvutia sana, lakini nguo zake zozote mwanamke anaweza akavaa abaya lake, buibui lake, akenda akafanya ihram. Illa lubsa alkhuffazain walintiqab, isipokuwa kuvaa khuffazaini, zile gloves za mikono na kujifunika niqab, hiyo haitakiwi. Lakini nguo yoyote mwanamke anahirimia nayo, iwe nyekundu, iwe ya kijani, iwe ya njano, wanaume ndiyo sunna iwe ni nguo nyeupe, nguo mbili peke yake, ya juu na ya chini. Wama ada dhalika fahuwa mubahun wa laysa hunaka afdaliyatun lilibasin ala libas. Asema isiyokuwa hizo gloves na intiqab na niqabu ni halali kwa wanawake, na hakuna ubora wa nguo kuliko nguo nyingine. Kwa wanawake hakuna nguo hii ni bora kuliko nyingine. Kuna baadhi ya wanawake wanavaa nguo nyeupe kama wanaume. Kuna baadhi ya wanawake wakienda kule katika haji au umra wanavaa nguo nyeupe kama wanaume, wanashona suruali nyeupe na kuvaa ile rida nyeupe. Hii yote ni kujifananisha na wanaume. Mwanamke nguo yoyote anatakiwa ahirimie, afanye nayo umra, afanye nayo haji, isipokuwa tu nguo ile ya kuvutia. Kama ni buibui lisiwe la kuvutia sana, abaya lisiwe la kuvutia sana, lakini nguo yoyote mwanamke anaruhusiwa, isipokuwa hizo kufa zaini na niqab hatakiwi avae. Lakini mwanamke kuvaa nguo nyeupe kama wanaume, hiyo ndio tuliyosema huku nyuma kwamba ni kujifananisha na wanaume, ambapo haitakiwi. Qala wayajibu fi libasi almar'a alla yakuna mudhhiran lizinatiha, ni lazima katika mavazi ya mwanamke yasiwe ni yenye kudhihirisha mapambo yake, au jamali badaniha, au yenye kudhihirisha uzuri wa mwili wake, au yahki shay'an min taqati'i jismiha, au nguo ile inaonesha kitu katika ule mwili wake, au yubdi dhiraaha, au nguo inaodhihirisha mikono yake, au saqaha, au miguu yake, au nahwa dhalik, au mfano wa hayo. Hayo ndiyo yamekatazwa. وروى أبو داود بإسناد جيد عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى النساء في إحرامهن عن القفازين والنقاب وما مس الورس والزعفران من الثياب. Mtume صلى الله عليه وسلم amewakataza wanawake katika ihram zao kuvaa hizo gloves mbili na niqab na kila kitu ambacho kimegusa waras na zaafaran, yani rangi ile ya zaafarani ya kupelekea, yani njano kibichi inayopelekea kwenye wekundu katika nguo. Wala talbasu almar'atu fi ihramiha thiyaban laha asbaghun mulfita, wala mwanamke asivae katika ihramu yake nguo ambazo zina rangi zenye kuvutia.
Asivai nguo zenye rangi zenye kuvutia, au tunafi tarka tarafuhi fil ihram, au zinapinga kuacha starehe katika ihram. Asivae nguo hizo za starehe, nguo ambazo zina rangi ya kuvutia. Wadhalika lianna Aliyan dakhala ala Fatimata fawajadaha mimman halla. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliingia kwa mama Fatima radhiyallahu anha, akamkuta katika waliotoka katika ihram fi hijjati nabii sallallahu alaihi wasallam, walabithat thiyaban sabighan wahtahalat, alikuwa ameshavaa nguo zile zenye rangi, ameshajitia wanja. Fa ankara alaiha, Ali ibn Abi Talib akamkataza. Rawahu Muslim. Walam ya'lam Ali annaha halat. Ali ibn Abi Talib ilikuwa hajui kwamba tayari ameshatoka katika ihram. Fakaannahu kana muqarriran indahum man'u almar'ati min jinsi as-sabighi biasbaghi zina wat-tarafu, kama kwamba ili jambo lilikuwa limethibitishwa kwao kumzuia mwanamke na jinsi ya nguo zile zenye rangi ya kujipamba na rangi ya starehe. Waltalbas ba'da dhalika ma ahabbat min alwani thiyab, mwanamke avae baada hivyo nguo anayoipenda katika rangi za nguo, wa anwaihi, na sampuli za nguo hizo, khazan hariri au huliyan au mapambo yake, au sarawil au suruali zile za wanawake, au kamisan au kanzu au khus au khufan au khofu, ma'a tasatturi alkamili anil ajanib, lakini pamoja na hivyo, pamoja na kujistiri kamili na wanaume ambao ni ajanib, si mahram zake, ajistiri na kuonekana na wanaume ajanib ambao si mahram zake, ajistiri asionekane na hao. Wabillahi tawfiq wallahu.